Uweza wa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu, tunaomba hivyo tukiamini, amen. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Ninawasalimu tena popote mlipotokea pande nne za dunia. Mimi ninaitwa Pastor Ibrahim Amani, ninatokea kanisa la Heavenly Embassy for All Nations. Tunapatikana hapo Nairobi, Kenya, na ninaamini ya kwamba siku ya leo itakuwa pia ni siku ya baraka tena kwako, popote unapotufuata mtandaoni. Ukiwa wewe ni mgonjwa ama ukiwa na mtu mwingine ambaye ni mgonjwa, muandae tu, kwa sababu pana uponyaji special ambao umeandaliwa kwa ajili yako. Ila kabla tuende maombezi, tutaendea kwa ujumbe wa siku ya leo kulingana na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo na libarikiwe. Siku ya leo tuko katika barua ya Paulo kwa Wafilipi sura yake ya 4 na ule mstari wake wa 4. Inasema, "Rejoice in the Lord always, and again I say rejoice." Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Topiki yetu ya siku ya leo inazungumza kwamba furaha ya Mungu maishani mwangu ndiyo nguvu zangu. The joy of God in my life, that's my strength. Now I'm coming again to inform you, I'm coming again to reveal this mystery to you that the joy of God in our lives, that's our strength. Hallelujah. Katika maisha ya Mkristo hapana furaha nyingine isipokuwa furaha ya Mungu. Kwa nini furaha ya Mungu maishani mwa mtu ndizo ziwe nguvu zake? Natamani sana uelewe siku ya leo ya kwamba watu wanaitafuta furaha jinsi haitakikani kutafutwa. Wengine wanaitafuta kwa namna ambavyo inawasababisha hata wao kuangamia zaidi. Kuna watu wamoja wanaenda vilabu ili kwamba wapate furaha, ila hata sasa hawajaipata. Wengine kwa sababu ya shida na manunguniko mengi wameamua hata kuwa walevi ili wapate furaha. Wengine wanavuta hata bangi ili kwamba wapate furaha. Ila nikwambie mpendwa ya kwamba hizo njia zote haziwezi zikakupea furaha. Ila kabla tuendelee, hii furaha peke yake ni nini? Furaha inakuwa ni tunda la Roho Mtakatifu according to Galatians chapter 5 verse 22. Furaha inakuwa ni tunda la Roho Mtakatifu. Once you have the Holy Spirit, once you receive the Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit will be manifested. Then among them we can see also the joy. Now once we are filled by the Holy Spirit, suddenly you will find yourself that into your life you will be full of joy. Pana namna nyingi za kuipata furaha ama pana aina nyingi za furaha, ila hiyo furaha yote tunaipata katika Yesu Kristo. Nikwambie ya kwamba usipokuwa ndani ya Yesu furaha huwezi kuwa nayo, ila ukiwa katika Kristo Yesu ni hapo ndipo utaipata furaha ya kweli. Ni vigumu sana kuipata furaha ikiwa bado matumaini yako yako kwa wanadamu. Ni vigumu sana kuwa na furaha ikiwa matumaini yako yote yanakaa kwa waganga, bado unatafuta msaada kwa waganga. Huwezi kupata msaada hivyo. Furaha yako utaipata wakati ambapo umeamua kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Pana watu wengi wanasumbuka sana, wengine wamejitesa, wengine wamejiumiza, wamejikosesha amani. Watu wengine wanafikiria kuwa na pesa inaweza kuwapea furaha. Nikwambia kwamba ikiwa unasubiri jinsi utakuwa na pesa ili kwamba uwe na furaha, hiyo furaha hutawahi kuwa nayo. Furaha ni kitu ambacho aliye tajiri anakihitaji, pia yule aliye maskini kabisa anaihitaji. Furaha ni kitu ambacho mlemavu anahitaji, pia yule mtu aliye mzima anahitaji.
Furaha ni kitu ambacho wale ambao ni wazee wakongwe kabisa wanahitaji, pia wale ambao wanakuwa bado vijana wanahitaji. Wanandoa bado wanahitaji furaha. Ndoa nyingi zimesumbuka, zinaangamia kwa sababu hakuna furaha. Furaha inakuwa ni monita ya moyo wa mtu, kwa sababu usipokuwa na furaha huwezi ukayatimiliza makusudi na mapenzi ya Mungu. Malengo na makusudi ya Mungu yatatimilizwa maishani mwako tangu ile dakika ambayo utafahamu ya kwamba ni furaha ya Mungu pekee ndiyo inaweza tena kunisaidia kwa kiwango hiki. Kwa hiyo tunatakiwa sana ku make sure ni ya kwamba furaha ya Mungu imekuwa monita kwa mambo yako yote. Hapajakuwa na binadamu yeyote ambaye anaweza kutenda vyema, ambaye anaweza kumpendeza Mungu kwa muda ambapo furaha ya Mungu imeondoka. Ila siku ya leo nina ujumbe kwa ajili yako. Siku ya leo nimekuja kwa ajili yako mpendwa, wewe ambaye umepungukiwa na furaha, wewe ambaye katika familia yako furaha imepotea, wewe ambaye katika maisha yako hauna furaha kabisa, nimekuletea habari njema ya kwamba katika Yesu Kristo muna furaha ya ajabu. Katika Yesu Kristo tunaipata hiyo raha ya kweli. Haleluya. Ndio maana tena mpendwa, siku ya leo tamani tena kuipokea ile furaha upya, na hapana njia nyingine isipokuwa katika Yesu Kristo. Pana namna tofauti ambavyo tunaweza kufurahi, ila namna ya kwanza utaiona ni kufurahi katika Roho Mtakatifu. You have to rejoice in the Holy Spirit according to Acts chapter 8 verse 39. It said that, and when they were come up out of the water, the Spirit of the Lord caught away Philip, that the eunuch saw him no more, and he went on his way rejoicing. Let me tell you that the joy of the Lord, once you are baptized, it will help you, it will take you somewhere, because once you are baptized, you are filled by the joy from the Holy Spirit. Wakati ambapo tulibatizwa, ni hapo ndipo furaha ya Mungu ilianza kutawala katika maisha yetu. Wala hatukuipokea furaha ya Mungu kabla hatujakaa katika Yesu. Tulipoamua kumpokea Yesu, akaja ndani mwetu, naye alipokuja akakuja na ile furaha ya kweli, furaha ambayo mambo ya dunia hayawezi yakasababisha ikaondoka. Ndio maana ikiwa nakutangazia ujumbe huu ni kwa sababu mimi mwenyewe nimeona thamani ya kukaa katika Kristo, ninaijua. Na wewe pia wenda labda ulisumbuka siku za kutosha. Siku ya leo ni siku yako. Amua tu na Kristo atakujaza ile furaha ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mahali ambapo tumesoma maandiko anasema ya kwamba wakati ambapo Filipo alipombatiza yule alikuwa ni malikia, alikuwa ni malikia wa Kushi. Na huyo alipokutanana naye Roho wa Mungu alimuongoza akambatiza, na baada ya kumbatiza akanyakuliwa, Roho wa Mungu akampeleka sehemu nyingine. Filipo akaenda hali kwamba akifurahi pia, na huyu mama sehemu ambako aliendelea na safari yake, naye pia akaendelea na furahi kwa sababu alibatizwa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Mpendwa katika Kristo, ikiwa umeamini Yesu na bado hujabatizwa na Roho Mtakatifu, ninakuombea tena siku ya leo ya kwamba Bwana akakujaze na ile furaha ya Roho Mtakatifu mara tena, ili na wewe pia ukajae furaha kwa utele. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Siku ya leo ninatamani sana ukaelewe na kufahamu ya kwamba katika ile furaha ya ubatizo inatusaidia kutupea ujasiri wa kuvipiga vita vyema. Vita vya duniani hatuvipigi kwa nguvu, ila tunavipiga kwa muda ambapo tumejazwa na furaha ya Mungu maishani mwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Namna ya pili ambayo tunaweza kuizungumzia tena kwa furaha Tunatakiwa kufurahia wakati ambapo tunalisikia neno la Mungu. Tunapolipokea neno la Mungu tunatakiwa kujawa na furaha tele. Kama vile Jeremiah chapter 15 verse 16 anasema ya kwamba maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu, maana nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana. So Jeremiah akaipokea neno, alipoyameza yale maneno, yalipofika ndani ya moyo wake, moyo wake ukajawa na furaha. Kila muamini wa kweli anatakiwa kuhakikisha ya kwamba unapotangaza neno la Mungu, unapozungumzia watu kuhusu wokovu, unapolisikiliza lile neno la wokovu, lile neno la kweli, hakikisha ya kwamba moyo wako unajawa tena na furaha kubwa. Unatakiwa kujazwa Roho Mtakatifu, yani unatakiwa kujazwa na furaha kila mara unapolipokea neno la Mungu, kwa sababu tukilipokea neno la Mungu panakuwa na zile nguvu zinazosindikiza lile neno la kweli. Jehova asifiwe. Ndio maana mpendwa, nimekuja kwako siku ya leo nikukumbusha ya kwamba hata kila mara ukienda church lazima uhakikishe ya kwamba furaha yako imeongezeka. Shida mtupu na shida kubwa ni kwa sababu watu wengi wanaenda kanisani kuliko wapate wokovu huko, wengine wanaenda hata kutafuta maanguko, kwa sababu hiyo furaha ya Mungu imepungua. Watu wengine wako kwa ibada on Sunday, you are in the church na bado uko na chat on Facebook, you are on Instagram and you are in the church, na hapo bado neno la Mungu linahubiriwa. Wakati neno linahubiriwa ndo muda wako wa kwenda on WhatsApp na kuzungumza na marafiki zako. Ni kujulisha ya kwamba hiyo iwezi ikasababisha furaha ya neno la Mungu kuchukua nafasi moyoni mwako. Na ukiwa na hii furaha ya neno la Mungu inakusaidia kupiga vita, inakusaidia kuendelea, inakusaidia kusonga mbele, kwa sababu hii furaha ya neno la Mungu ikiwa ndani mwako, hata shetani utamshinda. Pana vita vingine lazima uwe serious ili kwamba uvishinde. Silaha mkubwa ambayo adui wetu ambaye ni shetani anaitumia, anatumia ile silaha kwamba watu wasiwe na furaha. Ila nikwambie ya kwamba katika neno la Mungu tunatakiwa kufurahi. Tunatakiwa kuipeleka ile furaha kabisa. Kila mara tunapolisikia neno la Mungu tunatakiwa kujawa na furaha tele, kwa sababu neno la Mungu linaumba, neno la Mungu linafanya upya, neno la Mungu linatengeneza, neno la Mungu linampea mtu nguvu, neno la Mungu linampa mtu ujasiri. Kwa hiyo kila mara unapolipokea lile neno la kweli, likikujaza lile neno, hapo hapo unafanywa tena upya, unabadilika tena. Haleluya. Bwana Yesu Kristo akujaze furaha tena siku ya leo, hasa furaha ya kulipenda neno lake. Kila muamini anapokaa na kulisoma neno la Mungu linamtia tena nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kila muamini wa kweli anapolisoma neno la Mungu panakuwa na furaha nyingine ambayo inajaa moyoni mwake. Ikiwa neno la Mungu haliwezi likakupea furaha, mpendwa, huenda labda unaweza kuwa bado pana shida unayo. Na kwa namna nyingine ya tatu ambayo nitazungumzia hapa ni kufurahi katika majaribu. You have to rejoice once you are tempted. According to James chapter 1 verse 2. Ukisoma hapo inasema ya kwamba basi ndugu zangu, hesabuni ya kwamba ni furaha mtupu mnapoangukia katika majaribu mbalimbali, maana kujaribiwa kwenu huleta dhaburi. Yaani huwezi kuwa mvumilivu wakati ambapo haukuona vitu vya kukujaribu. Na kwa hiyo shetani anawapiga watu wengi vita sana. Wengine hata kwa huduma wamefika kiwango cha kufunga makanisa zao kwa sababu wamepigwa vita hadi kwamba furaha ikapotea. Ila nikwambie ya kwamba kubali kupoteza vitu vyovyote duniani. Ikiwa ni pesa, kubali kupoteza, kubali zipotee.
Ikiwa ni marafiki, kubali wapotee, ila furaha ya Mungu maishani mwako usikubali kuipoteza hata siku moja. Ndio maana maandiko yanasema linda moyo wako kuliko vyote ulivyo navyo, maana ni umo ndimo mulimo chemchemi ya uzima. Inamaanisha nini? Ina maana ya kwamba hiyo chemchemi ya uzima, miongoni mwa hiyo chemchemi panapatikana pia hiyo furaha ya Mungu maishani mwako. Wakati ambapo unajaribiwa, mpendwa, unafanyaga nini? Many people, once they are tempted, once they are in the difficult moment, they just even surrender the salvation. Umekimbia wokovu kwa sababu ya magumu ya maisha. Umekimbia wokovu kwa sababu ya vipindi vikali unavyovipitia. Umeacha wokovu kwa sababu ya vipindi na mateso makubwa uliyapitia. Mpendwa katika Kristo, bado haujajaribiwa ukamfikia Ayubu. Bado haujapitia majaribu ambayo mitume waliyapitia, hadi kwamba wanaona jinsi mwingine anapigwa mawe kwa ajili ya Injili, ila wao wakaendelea. Wale wote waliopokea Kristo, wale waliohubiri Injili kwanza, hawajacheza nayo. Wewe unacheza na habari njema, unacheza na Injili kwa sababu haujaelewa ni gharama gani imelipiwa. Ikiwa utajaribu kwenda mtandaoni unahubiri chochote ukitakacho, sawa, ila hakikisha kwamba hilo jina la Yesu unalocheza nalo, siku moja pana ripoti utaitoa. Na ukifahamu hivyo, utaulinda moyo wako sana, ili kwamba shetani asipate nafasi kabisa. Tunatakiwa kusimama na ujasiri. Wewe kama vile muamini unatakiwa kuilinda ile furaha ya Mungu maishani mwako, kwa sababu tunapoilinda ile furaha ya Mungu, ni hapo ndipo Mungu anamimina neema yake kwa utele. Majaribu mengine ukiyafungulia mlango yatachukua nafasi, ila usipoyafungulia mlango utayashinda na kuendelea. Kila mara vikwazo havijakuruhusu kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Manunguniko hayajakuruhusu kuyatimiliza mapenzi ya Mungu. Ila kitu kitakachokusaidia wewe kuyatimiliza yale Mungu anayataka kwako ni wakati ambapo unailinda ile furaha ya Mungu maishani mwako. Hata kama mambo hayaendeki leo, nimekuja kutangazia ya kwamba pamoja na furaha ya Mungu ushindi utaupata. Mitume walikuwa wakiona wengine wanapigwa mawe, wengine walitundikwa, wengine wakachinjwa kwa ajili ya Injili, na wakakubali kuendelea, wakafurahi mioyoni mwao. Pana sehemu ambapo walifika wakachapwa. Ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 5 haya yake ya 41 inazungumza jinsi kanisa la kwanza lilivyoteswa. Inaonyesha jinsi kanisa la kwanza lilipitia vipindi vizito. Inaonyesha jinsi kanisa la kwanza wale mitume walipelekwa barazani wakapigwa hata fimbo. Ila kwa mara ambapo wanapigwa, wao walipotoka kwenye kikao hicho wakafurahi kwa sababu waliona ya kwamba wanastahili kuyapata mateso kama yale kwa ajili ya Kristo. Wakati mwingine unatakiwa kufurahi ikiwa unasumbuliwa kwa ajili ya jina la Kristo. Furahi kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Ikiwa unapitia mambo mazito sana kwa ajili ya Yesu Kristo, furahi moyoni mwako kwa sababu pana siku ambapo utavutwa machozi. Ikiwa hukujaribiwa na kuyapitia mambo mazito duniani, ikiwa hukulia, utafurahiaje? Wakati mwingine furaha yetu italingana na jinsi ambavyo tumekubali kumtumikia Mungu. Kila mara ukiona mateso ama ukiona majaribu yamesimama, hakikisha ya kwamba umeilinda furaha yako. Unapopitia vipindi vizito, kubali kustahimili, kusimama imara mbele za Mungu, na Mwenyezi Mungu atakusaidia, atakujaliza neema yake kwa hotele. Jina la Bwana Yesu Kristo libarikiwe. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume sura yake ya 14 na ule mstari wake wa 22, maandiko yanazungumza ya kwamba Na walipokwisha kuwafunza mitume, walipokwisha kuwaimarisha, wakati ambapo walikwisha kuwahubiria wale watu na wakawafunza kusimama katika imani, wakawaambia ya kwamba ni kwa ziki kubwa inatupasa kurithi ufalme wa Mungu. Yaani ufalme wa Mungu tutaurithi kwa ziki kubwa. Mpendwa katika Kristo, ufalme wa Mungu kwenye dunia hii tunapambana, ni falme mbili zinapambana, na hapa sisi tunapigana usiku na mchana ili kwamba tuhakikishe ya kwamba tumevipiga vita vyema na imani tuwe tumeilinda. Vitu vya dunia havitasababisha furaha yako kuja. Mali za dunia hazitasababisha furaha kuja. Kutokuwa na pesa haiwezi kasababisha furaha kuja. Nikwambie kitu kimoja, pesa inafanya maisha kuwa rahisi, ila pesa haijafanya maisha kuwa mazuri. Ukiwa na pesa, unaweza kuwa na pesa na bado wewe ni mgonjwa, unahitaji msaada. Unaweza kuwa na pesa ila furaha utainunua. Unaweza kujitengenezea mazingira mazuri, kila kitu ambacho kinaweza kumfurahisha mwanadamu, ila furaha ndani ya moyo wako utaipata. Ndiyo maana siku ya leo nimekuja kwako mpendwa, ninakuja kwako tena. Ei baba, mama, kaka, dada unanisikiliza siku ya leo, natamani tena uelewe ya kwamba hata katika wakati mzito Mungu anatuona. Ayubu alilinda furaha yake, ndio maana hakumkufuru Mungu. Kuna watu wengine wanakuambia eti nimepitia mambo mazito hadi kwamba nimeacha wokovu. Kwa kweli umepitia mambo mazito, ila ukiitwa wewe na Ayubu mnawekwa hapo, je, una ripoti, una akaunti ya kumpea Ayubu kweli? Yaani hizo ambazo naziita sababu si sababu, ila Mwenyezi Mungu akusaidie siku ya leo, akujalize neema yake kwa utele mara tena, ili kwamba furaha ya Kristo ipate kudumu tena maishani mwako kwa utele, hata katika majira mazito unayapitia. Huenda labda ulitengwa na familia, huenda labda mume wako amekuacha, huenda changamoto unazozipitia kwenye ndoa. Nikwambie ya kwamba yule ambaye anaweza kuirejeza furaha kwa maisha yako, kwa familia yako pekee, anaitwa ni Yesu Kristo. Na huyu Yesu Kristo akija kwa maisha yako, akija kwa familia yako, mambo yote yatakuwa sawa, furaha itakuwepo, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye Bwana wa furaha. Haleluya. Mtu yeyote asikudanganye eti ukijiunga na kundi hili litakusaidia kuwa na furaha, ukijiunga na hawa watakusaidia kuwa na furaha. Hata vitu vya dunia, hata ukiwa na dunia nzima mpendwa, furaha utakuwa nayo. Usipokuwa na Yesu Kristo maishani mwako, furaha hauna. Ndio maana unatakiwa sana moyoni mwako kujiumbia ile furaha tena siku ya leo. Nataka kuomba na wewe popote ulipo, huenda labda ni magonjwa yamesababisha furaha ya Mungu kupungua maishani mwako. Huenda labda ni vitu ambavyo umevipitia vikasababisha furaha ya Mungu kupungua maishani mwako. Nataka kuomba na wewe. Ukiwa mgonjwa, utaweka mkono wako sehemu ambapo panaugua. Na ninaamini ya kwamba hata kama madaktari wamesema haiwezekani, ila Mungu ana uweza wa kufanya. Mungu tunayemtangaza ni Mungu aliye na uweza wa kuponya, na siku ya leo pana muujiza wako. Ukiamini utauona mkono wa Mungu. Huenda labda ulipoteza furaha ya wokovu kabisa na ukarejea nyuma, haukuweza tena kuendelea na Mungu. Siku ya leo nakualika tena, mrudie tena Yesu Kristo. Huenda labda wewe haujawahi kuamini Yesu na umetamani kuwa na furaha ila mambo yakashindikana. Ninakualika tena siku ya leo ya kwamba furaha ya wokovu iko tayari hata saizi. Ukimwamini Yesu atakupea furaha. Huenda dhambi zimekusumbua kabisa, umesumbuka na mambo ya dunia, umefanya yote ila umeshindwa kabisa. Siku ya leo pana msaada wako hapa. Ukitamani kumpokea Kristo jioni ya leo, utaweka mkono wako kwenye kifua chako wakati ambapo tunaomba, na Roho Mtakatifu atakutembelea. Ninaamini next time utakuwa tayari na ushuhuda, na kile chochote ambacho Mwenyezi Mungu atakitenda kwako unaweza kuandika hata kwa comments, Naamini ya kwamba Mwenyezi Mungu atakusaidia na utaona mkono wa Mungu popote pale mnatufata duniani. Ninaamini siku ya leo pana neema yako ambayo Mungu ameiandaa. Haujakuwa mbele ya skrini yako kwa bure, ila pana mpango kamili wa Mungu kwa ajili yako. Acha tuombe Mwenyezi Mungu, naye atafanya kazi. Father, in the name of Jesus, tunalibariki jina lako Jehova, tunasema asante. Tumekuja tena mbele za uso wako tena jioni ya leo, nikiwaombea tena walio wako tena kwenye mtandao, popote ambapo wanatufata, popote walipo Jehova, wale walio wagonjwa, ninawaombea neema ya uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Ninalaani kila roho za magonjwa, niko na bomoa na kuvunja kila mipango ya ulimwengu wa giza kwa ajili ya maisha ya huyu mama. Afya imeshindikana, ninatangaza uponyaji popote ulipo. Anza kusikia amani, anza kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea popote ulipo, hewa zote, roho zote za vivimba, hewa zote zile ambazo zinasumbua, magonjwa, maradhi ambayo yanasumbua, kansa, ukimwi na yoyote ile, ninaomba neema ya Jehova kumlika na kutenda kazi tena kwa usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea neema ya Jehova kusimama, kumlika na kuyatenda yaliyo mema mara tena. Ninawaombea mkono wa Bwana ukawe juu ya maisha yako na kukusaidia na kuyatimiliza yaliyo mema. Ninaalika neema ya Jehova, ninaomba neema ya Kristo kusimama na kukusaidia tena upya, ukasaidike tena wewe ambaye umepungukiwa na furaha maishani mwako. Ninakuombea furaha ya Bwana ikatawale tena maishani mwako in the mighty name of Jesus. Wewe ambaye ulikuwa umepungukiwa na furaha ya wokovu, ninatangaza tena furaha ya wokovu ikamlike na kutawala tena maishani mwako in the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea tena neema ya Bwana ikakuguse popote ulipo. Ninakutangazia neema na ukombozi, nakutangazia neema ya wokovu. Wewe ambaye haujapokea wokovu bado, ninakuombea mkono wa Bwana ukutanane na wewe siku ya leo. Yule Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka akakutanane na wewe siku ya leo. Ninakuombea wokovu mara tena. Ninaomba neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikaambatane na wewe mara tena katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayepitia maisha magumu, ninakuombea mkono wa Bwana ukakusaidia, Bwana akakutoe katika mazingira mazito haya unayoyapitia. Ninakuombea waliokata tamaa ukasaidike tena usiku wa leo. Bwana akakusaidie tena usiku wa leo. Bwana akakujalize neema yake kwa utele katika uweza wa jina la Yesu Kristo. Ninakuomba, ninakusii e Bwana, simama na kuwasaidia walio wako, simama na kuwasaidia hawa wote ambao wameamini ya kwamba unaweza kuwasaidia tena kwa siku ya leo. Ninatangaza neema mpya, natangaza majira mapya, natangaza majira ya furaha. Ile huzuni isingelipata nafasi tena, ile hasira isingelipata nafasi tena, bali neema yako Jehova ikamulike na kuyatenda yaliyo mema. Legradoska paramande ligraduska ligradesaka paramanto legederia ligradazaga baramando legadoria likatora bajagadoria mante legedesa la rakatakaragazeka la rikataragadosha lekatora mande ligradisa ligradaska pakadaramanda lagadosha ikapakadoseka liketeke ligradezeke degeleka likadagabaragadesha legradazakataka paramandelia ligrabuzagamandelegesha irekapakazukatokaloja ikaparamandeleggredesa ligradoshka Lakateri mandelegedesha irekapakazoka lakataramandelege irekabagazuka lagabaramandelegeda rabrazugederia. In the mighty name of Jesus, ninaomba pokea muujiza wako, mkono wa Bwana ukakufungue. Mpokea neema ya wokovu tena siku ya leo, neema ya Bwana ikaambatane nao tena siku ya leo, katika jina la Yesu Kristo ninaomba hivyo nikiamini, amen. Mpendwa, popote unapotufuata, ikiwa bado hujampokea Bwana wetu Yesu Kristo, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari zetu za simu hapo, na hapo utatupata kabisa. Pia ikiwa una mahitaji na mambo mengine ambayo yanahitajika, unaweza kuwasiliana nasi pia. Tunaamini ya kwamba hata saizi Kristo anatenda. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja na ninyi tena kwa siku ya leo. Mubarikiwe na Jehova. Sisi tunapatikana Nairobi, Kenya, Rongai. Bwana Yesu Kristo azidi kuwajaliza neema. Mubarikiwe.